Bana mtazamaji wa Umoja TV, exclusive interview nyingine ambayo unaitazama kwa sasa. Mimi naitwa Baba Clare. Cha msingi endelea kukaa karibu na Umoja TV ili uendelee kupata zile update zote ambazo zinatokea kwa wasanii wa hapa Tanzania, stories zote, na vile vile pia kumbuka kwamba Umoja TV ni moja kati ya TV ambayo inapatikana pale online. Cha msingi ingia pale YouTube, andika Umoja TV. Kwa chini yake kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja maandishi yale na utakuwa tayari ushakuwa mwanafamilia. Lakini kwa pembeni kuna kengele itatokea, ukibonyeza ile kengele utakuwa tayari umeturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Umoja TV. Bana, hii ni exclusive interview na niko na msanii. Eh? Mambo vipi dada?
Poa, mzuka kabisa.
Uko mzuka eh? Kwa mara ya kwanza kuna mtazamaji ndo anakuona kupitia TV yetu ya Umoja TV, labda unaweza kujitambulisha jina lako halisi ambalo unalitumia kwenye kitambulisho, lakini pia jina ambalo unatumia kwenye sanaa kwa sasa.
Jina langu halisi naitwa Grace, jina langu la sanaa naitwa G Lady. Hili jina nilipewa na Nay wa Mitego, jina la sanaa. Kuna kazi nilifanya na Nay wa Mitego mwaka 2009 kwenye nyimbo yake Nani Nimpe Fiti.
Tuanzie kwenye safari yako ya mziki la mpaka sasa hivi, labda una ngoma ngapi, na vile vile pia ushafanikiwa kufanya labda video ya ngoma yoyote, na Watanzania pia wanatamani kufahamu hilo ili waweze kuendelea kufuatilia pia na kujua kazi zako.
Mpaka saizi nina nyimbo 3 na nimefanya video moja. Hivi nimeiachia juzi. Ya video yangu inaitwa Jeraha. Nilirekodi kwa Ringtone Epic Record na video nimefanyiwa na Wakali Film, director ni Jaden. Yeah.
Okay, na tuzungumzie safari yako pia ya wewe kufanya kazi na Nay wa Mitego, si ndio? Ilikuwaje mpaka kukutana na Nay wa Mitego? Vile vile pia ni changamoto gani hasa ambazo ulikutana nazo mpaka unakamilisha hiyo project?
Nay wa Mitego nilikutana naye siku tunaenda kurekodi nyimbo ya Sister P, Nani Mkali. Tulifanyia video poster. Kwa Nay wa Mitego, Hussein Machozi, Manexi, yeah. Basi tulipomaliza kufanya ile video ya Sister P, Nay wa Mitego akaniomba nikafanye chorus kwenye nyimbo yake. Baada ya kufanya chorus ndo nikawa nimetambuana naye. Na ndani ya hiyo chorus mwisho wa nyimbo ndo alinipa ile jina nalotumia G Lady. Na nyimbo pia ipo. Kwenye video sikuweza kufanya kwa sababu sikuwepo mkoa wa Dar es Salaam, ila audio mimi ndo nimefanya hiyo chorus. Yeah.
Okay, na hiyo ngoma ambayo ulifanya chorus ya Nay wa Mitego naikumbuka ilikuwa ni ngoma gani?
Yeah, naifahamu Nani Nimpe Fiti alifanya kwa Jalaman. Yeah.
Unahisi kwa nini Nay wa Mitego alikuchagua wewe kuweza kuingia kwenye ngoma yake? Nini hasa ambacho alikiona kutoka kwako ambacho kilimshawishi pia kufanya kazi na wewe?
Kwa kipindi kile sijajua, maana yake nilikuwa sijaanza kuimba, nilikuwa tu kama video vix. Lakini aliniambia unaweza ukaimba. Tukatoka tukaenda studio kwa Jalaman, tukarekodi. Ilivyofikia part yangu ya kuweka sauti nikaweka. Na nikaona kazi imetoka. Basi ndio hivyo. Na mimi nikajikuta nimependa kuendelea kuimba mpaka leo naimba na napenda muziki pia.
Okay, na tuzungumze pia kwa sababu ulipata nafasi ya kukaa karibu na Nay wa Mitego. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini Nay wa Mitego ni mtu fulani hivi mkorofi pia, na kwa kipindi ambacho umekaa naye labda kuna baadhi ya experience ambazo pia umezipata kutoka kwake, unaweza kutufahamisha moja ambayo sisi hatuifahamu?
Hapana, Nay wa Mitego sio mkorofi. Mimi sikuwahi kumuona mkorofi. Ni mchangamfu. Obviously naweza kusema ni mchangamfu kwa sababu nilikuwa naenda baadhi ya show zake alizokuwa anazifanya kipindi hicho. Kwa kipindi hicho alikuwa bado hajatoka. Nilikuwa ndo, yani ni mtu ambaye anachipukia kwenye sanaa. Nilikuwa namuona tu kawaida, ila sijui kwa anayesema mkorofi. Labda kwa sasa hivi kwa sababu sasa hivi simjui. Lakini kwa kipindi hicho alikuwa yuko kawaida. Kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi hizo kwenye show, naenda naye. Basi sijui kingine kuhusu ukorofi wa Nay wa Mitego. Yeah.
Mlikuwa mnafanya kazi tu au vile vile pia mlikuwa na ukaribu wa usinajua tena unaweza ukafanya kazi na mtu hivi kasanyie kwa nyie ambao mnafanya kazi wasanii wa kike. Hamwezi kukutana labda na changamoto kama hizo, hata labda Nay alishakuambia kitu chochote ambacho pia kilikufanya wewe labda ukaona kile kukaa na huyu jamaa mbona kama anaelekea sehemu mbaya?
Hapana, Nay tulikuwa tu marafiki. Yaani tulikuwa marafiki na nahisi kitu kikubwa ambacho kilikuwa kiko mimi na Nay ni kuhusu kutaka kuona mimi naendelea mbele. Alikuwa anapenda niimbe. Lakini kuhusu mapenzi hatukuwahi kuwaza kuwa wapenzi au kuwa na mapenzi. Tulikuwa tumeishia tu kwenye zoezi zima la kufanya kazi katika sanaa tu, lakini sio mapenzi. Yeah.
Ikitokea bahati mbaya ungekuwa tayari kuwa na Nay?
Hapana, siwezi kuwa na Nay kwa sababu nina mahusiano yangu na mtu yupo. Yeah.
Okay, ulitoka kwenye video vixen na sasa hivi unafanya muziki. Nini hasa ambacho kilikushawishi kuacha kufanya video vixen na ukaamua kufanya muziki?
Kwa mara ya kwanza nilivyoingia studio nikarekodi hiyo kazi na Nay wa Mitego, nikasikia, nikaona nina sauti, nikaona naweza pia na mimi kuimba. Kwa hiyo nikaachana na issue za video vixen, nikahamia kwenye muziki.
Changamoto ambazo nakutana nazo, kuna baadhi tumeweza kuona, kuna baadhi pia ya ma video vixen ambao tunaambiwa sasa hivi wanatumiwa na wasanii, sometimes hawalipwi pesa zao. Hii changamoto ulishakutana nayo?
Hapana, mimi sikufanya muda mrefu. Yaani nadhani ilikuwa ni kazi ya nimefanya kazi kama mbili, then nikajikuta nimejikita katika kupenda kuimba. Lakini sijawahi kupitia changamoto yoyote zaidi ya changamoto moja ambayo nilipata huo mwaka 2009, ilikuwa kwa Steve White, sijui kama mnamkumbuka, saizi simsikii. Tulifanya video ya Mr. Kakunda, tukafanya video ya Mr. Kakunda, lakini kwenye malipo ilikuwa usumbufu. Nadhani ndio ilikuwa video ya mwisho na sikuwahi kufanya tena video yoyote, nikajikuta naimba. Yeah.
Hivi hujawahi kukutana labda na vitu ambavyo, kwa sababu kuna watu ambao pia tuseme kama kwa nyie ambao mnafanya muziki hasa wa jinsia ya kike, labda hujawahi kukutana na mtu akakuomba kukusaidia au ukamwomba akusaidie kitu, lakini labda akashindwa kukusaidia, aidha akawa anataka labda ukaribu wowote au umpe rushwa yoyote, aidha ya si unajua tena hivi huwa vinatokea. Hujawahi kukutana navyo vya labda ikawa ni studio aidha sehemu yoyote, kuhakikisha kwamba unataka kuweza kuhakikisha kwamba kazi yako imefanyika?
Yaani kwa kifupi naweza kusema ni jinsi mwenyewe unavyojiweka. Kama mimi nimefika kwa producer namwambia nahitaji kurekodi nyimbo, akanitajia bei yake labda ni 500,000 au ni 200,000. Nikaweza kumpatia ile pesa. Sidhani kama kuna kitu chochote anachoweza kuniambia. Lakini endapo ataniambia labda 200,000, nikaanza kumwambia sina, sijui nina laki au nina 50,000, lazima kuna mambo mengine ataingia. Huwa najitahidi sana pale mtu anavyoniambia, yani naenda tu kwenye issue kwamba nipunguzie tu bei, lakini siko kwenye issue ya kwamba sijui kumbembeleza labda nifanyie bure, hapana. Na kwa tu nataka discount kama bidhaa nyingine yote ninavyoinunua au kitu kingine chochote ninachoweza kufanya, lakini sio kwamba issue ya kusema. Kwa hiyo haijawahi kunikuta hiyo changamoto. Mara nyingi najihisi kama nina bahati. Yeah.
Ikatokea labda siku moja umekutana na hiyo changamoto, producer ameamua anakusaidia, anakufanyia video, anakufanyia audio promotion, wewe kama wewe ungeweza kuruka ile au ungeamua kufanya tu ili uweze kufika mahali wewe unataka?
Hapana, siwezi kukubali hicho kitu. Kwa sababu nitalala na maproducer wangapi, nitalala na madirector wangapi, kutokana na kwamba sio kwamba huyo producer au director atakayenifanyia kazi ndo atanifanyia kila siku. Nitahitaji kubadilisha madirector na maproducer. Kwa hiyo nitajikuta ninakuwa ni wakulala na maproducer kila siku na madirector. So siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani huo ni msimamo wangu ambao nimejiwekea kwenye mziki. Mimi kama G Lady nataka kusimama mimi kama G Lady. Kama mtu anahitaji kunipa support, anipe kwa namna nyingine, lakini sio kwa kupitia mwili wangu. Unajua pia ukifanya kitu kizuri, mtu yote anaona anahitaji kukusaidia. Mimi sitaki kutumia kiki, sitaki kutumia sijui nguvu ya kusema kuingia kwenye hii tasnia ya muziki. Na nahitaji nifanye kitu kizuri, Watanzania wakione, nipate support kupitia kwao bila kutumia nguvu ya mtu yoyote. Ndio hicho ninachokihitaji kwa sasa hivi na si kingine.
Kuna wasanii wengi sana wa jinsia yako ambao wanafanya vizuri pia. Msanii gani ambao ulishawahi kutamani kufanya naye kazi na unamkubali kinoma noma?
Ni msanii ninayempenda na natamani pia kufanya naye kazi ni Nandy. Nandy natamani sana kufanya naye kazi. Anafanya kazi nzuri. Na Malkia Karen, mtoto wa Gardner.
Huwa mara nyingi namwambia kazi unazofanya unafanya kazi nzuri sana. Na nawishi siku moja ninaweza nikafanya nao kazi. Yeah.
Kuna Mtanzania ambaye pia anaitazama Umoja TV ambaye pia unatamani kuweza kupata support yake kutoka support yako au support yake ambayo anaitazama na anatamani pia kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kupata pataje, lakini pia unaweza kuwa taarifa labda kama kuna ngoma ambazo zipo kwenye mitandao wanaweza kuzipata pataje ili pia waendelee kukupa support.
Wakitaka kunipata mimi kwenye Instagram natumia G_ledtz. Kwenye YouTube natumia GLADTZ. Yeah, ndo wanapoweza kunipata, na naomba waingie YouTube wa subscribe channel yangu GLADTZ. Naomba wanisapoti, manake mimi ndo tuseme ndo naingia kwenye hili game, nahitaji support yao, nahitaji nguvu kutoka kwao, na mimi nawaahidi kuongeza juhudi katika kazi ninayoifanya. Siwezi kuwaangusha. Nitajitahidi kufanya kazi nzuri, kufanya kitu kizuri ambacho wakikiangalia watajua G Lady ni kitu gani ambacho wanakifanya. Nahitaji support yao kubwa sana. Sina kingine ninachokihitaji zaidi ya kuwaomba na waendelee kuniombea. Manake najua bila Watanzania na bila mashabiki siwezi kufanya chochote, na pia bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba mashabiki, naomba na Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kufanya kitu ambacho kitakuwa bora na kitawafurahisha kila mmoja atakayeona kazi yangu.
Bwana, ujumbe umewafikia. Thanks for your time.
Okay, asanteni sana na mimi nashukuru. Okay.
Mtazamaji wa Umoja TV, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia G Lady, pia anahitaji support yako kuweza kuingia kwenye Instagram yake, lakini pia unaweza kuingia kwenye YouTube yake kwa ajili ya kuweza kusubscribe YouTube channel yake na pia kuweza kusikiliza ngoma zake. Na hii hapa ni Umoja TV ambao unaitazama kupitia YouTube channel yetu. Nikushukuru sana kwamba umechukua time yako kuweza kututazama. Cha msingi ni kumwambia mshikaji wako, mwanao, mtu yoyote ambaye unajua kabisa kwamba anapitwa na habari zote za kiburudani, kisiasa, mwambie kwamba Umoja TV ndio TV ambayo sasa hivi inatesa sana hapa town. Ingia pale YouTube, andika Umoja TV kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Umoja TV. Baki na sisi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.